Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Ndio hizi zimekam, kama mnaziona, sijui kama mnaona na mbele nyuma. Unaona ndio hii hapa hivi. Naitwa DVS, Taking Care of Your Business. Hapa kuna jina yangu hapo. Oh, jina hakuna, ndio hiyo. Imeandikwa Driver and Vehicle Services, DVS, ndio hiyo. Minnesota Department of Public Safety. Ndio hiyo sasa. So nafungua plates zimekam. Toa hapa ndani. Alafu tuna kuzinstall pole pole. Ndio hizi, angalia. Angalia. Ndio hizo plates. Imeandikwa nini? Angalia hiyo. Acha niweke hivi. Hivi na hivi. Plates nasema nini? Maisha. Unaona? Maisha. Zote mbili. Cheki. Maisha unaniona? Cheki plates. Nasema nini hapa? Maisha mbele na nyuma. Hizo plates mpya zimekaa mbana. Maisha States ingetoshea hapo, sasa tu maisha imetosha hivyo hivyo. So nikifika home nataka kuinstall, sina hizo tools hapa saa hii. Ama labda niko naye. Saa hii without further ado nataka niishie kwa Kilimanjaro Grill Jojo. Kakula ugali bana, ugali ya Kenya bana saa hii on Sunday. Live ilikuwa poa leo, ilikuwa mmekamfiti by the way. Tulikuwa na live leo earlier on. Kesho niko job. Wakidu job za usiku sasa nimekaa mchana. Sasa nimeona without further ado nataka kufanya ukarabati hapa by the way. Unaona kuna vitu mob hapa hivi. Kuna hizi mount fulani hapa mtumia kama hii. Hii unaweka GoPro hapa alafu na stick kwa sun visor hivi. Unaona hivyo? Ama kama umeflip inakaa hivyo alafu unaangalia kamera hapo hivyo. So mwaga hizi vitu hapa full time. Hizi ni mbili, kama kuna msee hapa hivi ndayaka tutabonga bonga na yeye kamera mbili. Kuna nyingine hapa kamera mbili, kuna nyingine nyuma. So tuko do hivyo hivyo. So without further ado, sahi acha niishie kwa Jojo. Nishamaliza na truck, nimecheki mataya ziko poa, coolant ziko poa. Na drive truck moja kesho, hii moja tu nini, si mbili ni moja tu. So nimeona ni hivyo, hakuna haja ya kustrain sana. So truck moja will do. So without further ado, acha tuishie Minneapolis, tuone kwa Jojo. Itakuwa trip poa, ni kama half an hour hivi, tuone how far. Sasa ni 5:04, anafunga by 8. Ama vipi? So tuende, tuko kwa van tena leo. Tuende. Tunashow round poa. Waswali niharibia truck bana, unajua sijui kuliendaje story. Lakini tuende tu, hakuna haja ni wa show story mob. Ama ni za show. Maybe atuende tu. Bumper alivunja bumper. Nataka ni drive before giza ingie. Jojo anafungua kama 8 hivi. So nikifika pale mapema ndakuwa poa. Kuna restaurant moja ilifunguliwa hapa juzi juzi, ni poa sana by the way. Ya Mexicano. Mexican restaurant. Nataka kumelt maji kiasi. Temperature leo ni 1 degree, si mbaya sana. Oops. So naingia mdogo mdogo nienda mpaka Minneapolis na show how far it is. Unaona, alafu labda tuongee kidogo. Kuna msanii aliniuliza swali ya ukuja States na green card unadu nini? Naona tuongee hiyo story saa hii. Ukam States na green card, usiingie military kwanza. Umeona? Angalia options zako. Do nursing if possible. Nika license plate hapa sijui, acha zikae hapo. Maisha States ndio hiyo maisha. License mbili. Acha niziweke hapa hivi nisisahau. So naingia mdogo mdogo hapa tuende Minneapolis toka hapa hivi. Sijui ni how long. Nataka nikule hiyo dishi before nikalale bana. Temperature imekuwa hot sana bana. Tume improve. So nimege design moja kustick camera hapo juu ime work out. So what do you do? Tuna work na hiyo story tu. Kitu kisagi my ideas bana. Sijui kwa nini. Muba mount mob sana za GoPro extra. So nimeget hii moja ime work out. So nikichukua simu niweke simu hapa chini. Suppose simu yangu ndio hii hapa hivi. Naona simu. Simu inaingia hapa hivi. Alafu hapo juu ni nini? GoPro. So hope naweza ziona zote mbili. Oh, inachungulia kidogo. Sitaki simu ichungulie. Na hiyo ni poa hivyo. Nataka ile permanent solution. Hii gari ni yangu, naweza kamera anywhere I want. So tajua better do. Nitakuwa figure out by next week hivi. Labda nda sticking na group hapo mbele hapo mbele. Moja naangalia baro, ingine niangalia. Alafu tuendelee hivyo hivyo. Alafu moja huko nyuma.
Naona whatever works, tunajaribu tu. So Jojo waka Kilimanjaro, Kilimanjaro. Hiyo itongaje Kilimanjaro Records ni hivyo ama nini? Kilimanjaro Records. So naishia straight mpaka kwa Jojo. Kula ugali bana, ugali na sukuma wiki. Itakuwa poa hivyo. Ningeplay ngoma but itakuwa copyright, so hakuna haja. But truck inakaa poa. I think mama should do grocery shopping. Muona sasa? So baki tu kitu kidogo. So kama tunaweza ongea kidogo by the way, ukikam na green card, hii tu ni exclusive. Ukam na green card states, ukuwe na host. Pole pole taratibu. The first thing you want to do ni ile tafuta job. Hiyo ni the first thing. Usichague job hata kama ni ya wasemaga umama ile ya healthcare. Tafuta tu job, uanze job mahali. Hiyo ni muhimu sana. Unajua kwa nini? Usi exhaust ile visit yako kwa host. Kama anakuhost, usikuwe wewe ni gharama yake tena. Tafuta job haraka haraka. Once umeget ile social security number yako na maybe state ID, hii ni two forms of ID. Usitumie passport preferably. Enda kwa uchukue state ID na social security. Alafu unadu mambo ya DL baadaye. It takes a while before you settle, by the way. So usikuwe tu ile kichwa mbaya unasema tu, oh, mimi sitaki, usichague. Naona beggars are not choosers. Kaa na host yako, tafuta job hata kama ni ya 600 a week. At least unaweza afford kujibuyia toothpaste, toothbrush, sabuni, ma underwear, ma socks, vitu kaa hizo. Yaani zile ma personal effects. Unaona? Kisha get doka hiyo, so ndio fikiria what's my next move. Next move ni gani? Jaribu figure out how to saidia kulipa bills kwa hao. Nunua groceries, enda na yeye kwa groceries, akichukua grocery hivi, enda ulipie. Umeona sasa hivyo? Alafu utafute job ya pili. Kwa sababu the less time you spend in the house, the less energy unatumia kama uko hao umekaa unangojea. Umeona sasa? Alafu pay back, pay back hiyo story yote amekuchunga. Pay back. Nunua groceries, lipa bills, zoea kabisa. Yaani inafaa ukuwe na host wako, yaani ukuwe mnyenyekevu mpaka ile aone ukiishia wanakumiss. Unaelewa? Hata kama wakupenda, kama wewe ni sura mbaya, whatever. Wanakumiss. Kwa nini? Wasema, "Hey, mazee msee, mazee alikuwa analipa bill, ananunua toilet paper." Ndio mazee kununua toilet paper ni big deal by the way, ni big deal sana. Kasi tuna choo ngapi? Kuna four bedroom, four bathrooms. Umeona sasa? Kuna ile iko main floor, mbili ziko upstairs, moja iko downstairs. So kubuy hiyo tissue paper ile mubuy moja ile big roll na yaka chini downstairs, alafu ingine hii ya katikati ndio inaenda mbio sana. Juu hapo ndio ile kuna heavy traffic. Na pia bedroom of course watoi kila morning, kila evening. So ukibuy toilet paper, ubuy paper towel, ubuy hizi vitu za kitchen, maybe dishi dishi, manyanya, vitunguu, hizi madishi za weekly, ma fruits, maziwa. Una contribute to ile whatever you can, by the way, it makes sense. Alafu sha get job ya pili ndio uende ubuy gari. Gari unaweza build credit ama kama cosign yako ni kama nini, host wako ni mpoa atakucosignia uanze ku build credit. But ni very risky, usimharibie juu wewe ukiharibu kama cosignia pia utamharibia yeye. That's a bad way ya kumwambia asante. Ni poa kuacha kama uko independent kabisa, usitegemee mtu kabisa, ukuwe tu ile clean. Acha ni change line hawa say utani inconvenience kidogo. Naenda slow na pia waenda slow. Alafu sasa job ya kwanza, job ya pili, ubuy gari yako. Sasa ndio angalia options zako uone where can I get a good job? Unaona? Good job ni wapi? Uone maybe lazima niende, maybe unaishi maybe two cities south ama two cities north. Uone oh ni hivyo eh. Alafu move kwa hizo city. Uanze job huko hivyo, una drive half an hour, 45 minutes, doesn't matter. Eventually utashangaa utakuwa na hiyo nini financial independence. Utakuwa na doo yako, utafutia apartment hapo, labda mkuwe na roommate mwingine ako na green card, mchukue two bedroom, mna split rent 50-50. Kila mtu na bedroom yake na bathroom yake, maybe mna share living room na dining na kitchen. Uendelee hivyo hivyo hivyo, uanze trucking, kama uanze ku do trucking mwenyewe, kuwa na do, uchukue apartment yako mwenyewe three bedroom kama mimi, uanze kuhost wasee pia wewe, unaona hivyo hivyo. Hiyo ndio tu formula. You take time by the way, between one year ukuwa keen, within one year utakuwa umebuild credit na ume settle down. Alafu unakuwa poa hivyo hivyo, alafu unaendelea. So if you want to go to school, ingia shule. Whatever you want to do, wewe do tu pole pole. Hiyo ndio orientation ya green card. Usikuja hapa ati wewe ni kujua, unaambia wasee vitu unaambiwa usikii. Sasa utapigwa nje bana, utapigwa nje upate uko homeless.
Kama mchezo. Hauna mbele, hauna nyuma. Unaona sasa? Na yani, pay attention. What do you do as an immigrant the first month ama the first year? Una try kusettle down, una chapa yako, uko independent. Ni muhimu sana hivyo. Unaelewa? Kama hata sijui ni wa show, basi sina time sahi. Naweza wa show pia, naweza enda hivyo ni wa show malikuwa naishi. Ubaya ita take time, tunaenda Kajojo itakuwa giza. Nda drive huko ni wa show next time pole pole. Ama nitaka kumake video nda show, nda insert clip ni wa show mahali nilikuwa naishi na mahali job ilikuwa. How far? Ni very close by the way. Nda stick picture hapo ni wa show. Alafu naenda ni do hivyo siku moja nitembee ni wa show exactly how far it was. Karibu sana by the way, karibu sana. Unaona? Karibu sana. Utashangaa. Chomoka hivi unaingia hivi story kwisha. Hiyo job nilikaa huko 2 years. Hapo nimemsalimia wasee. Unaona, si ati hello, how are you? Hapana, hiyo ni ya Kenya hiyo, British. Unaona? Sababu hey hey hi hi. How you doing today? Unaona? Kama chalie, what's up, what's up, what's good, what's good? Hivyo hivyo unajua manyeusi, watu watoi, middle class, old age, kila mtu. Unaona? Hi, hey, how you doing? How have you been? How's your day going? Unajua ma accent, una practice, una practice. Unajua kila kitu, uko na accent kiasi. Hata mimi na accent kiasi. Ni ile tu nimeadapt enough to be dangerous. Mungu anasema hivyo. Hivyo ndio mdosi anasema hivyo. I know enough to be dangerous. So ile you know enough to be dangerous. Ya kuomba maji, naona sasa. Kama wewe ni chali, uko na green card utakuwa sawa bana. Usiogope. Si lazima uoe mtu, uko na green card already. Kwani nini tena? Unaona? What else do you need from anybody? Nothing. Kama jua la already. Siogope bana. Maintain life yako mazee, endelea. Sasa ni 5:14 na tumeweza kuimprove. 5 giza ijaingia. Lakini I'm pretty sure by the time na get kwa Jojo kama imefungua, giza itakuwa imeingia already. So hiyo si mbaya pia. So hivyo una settle down pole pole tu, yani over time. Before you know it, uko na hao yako, una gari yako. Unaniambia Albo ni aje, nimekaa hapa one year, nisha get CDL. So tuende aje? Naambia ni aje kama udrive yeye mse. Ama na kuintroduce kuko mali nipeleka Paul. Wanampatia job, na kufundisha job, na kam Sunday kin unashikanisha nini? Kuna mse wangu mazee aitwa John. Anajijua akiwa si video bahati mbaya video John. John amekaa mazee 2 years sahi. Amelenga hiyo story. Ame get comfortable. As long as unado kitu ya maana, hata ukiget comfortable si lazima. Ile mtu akatua soko washike do haraka. Why imagine umekam States, job ya first inalipa $15 an hour. Sawa. Alafu unado 40 hours a week. Hiyo ni how much? Fikiria tu hiyo story kabisa, poa kabisa. Ni how much hiyo $15 an hour? Very simple, times 40. Unaona? Hiyo 15 times 4 ni nini? 30, 60. Ongeza hiyo 0, 600 a week. Sawa? Alafu maybe rent siku hizi ni kama ngiri mbili. Two bedroom ni kama ngiri mbili, kitu kaa hiyo, si cheap. So itakuwa ngiri moja. So kwa una make 600, lazima uende wiki mbili ndio uko na 1200 ndio ulipe rent. Gari payment minimum ni so tano. So itakuwa 1500 already ishaenda. Huwezi survive na job moja, inabidi uchukue job mbili. 15 15. Ndio kuwe labda una do maybe moja 20 hours, ingine ama hata 40 40, who cares? Inakuwa 1200 a week. Juu kama unahostiwa ni poa uspend most time away from home. Kwa nini? When you're away, hautumii energy, hautumii heat, hautumii AC, you're away the whole day. Ukama unakam kulala tu kwa kitanda. That's it. Alafu maisha yanaendelea. Unaona, hakuna maswali mingi. No questions asked. Una figure out what you need alafu una stick to it. Unabaki tu hapo hapo. Sina make sense hivyo ama vipi wase? Alafu na maintain hiyo structure. Unakaa tu hivyo, aulizi maswali mingi. Naendelea hivyo hivyo, unakuwa na ganji yako. Hiyo ni 12, so kama uko double ni 1200. Toa tax. Tax ni kama tuseme 600 itakuwa how much? Musema kama 30% hivi. So no, itakuwa 30 times 6. Hiyo ni 0 3 times 6 ni kama 180 hivi, so mbili. So kwa hiyo so sita toa so mbili hivi, nabaki na so nne. 400 times 2 800. 800 times 4 hiyo ni 1600, 3200 a month. Hiyo si ndo mbaya after tax. Alafu uchape chape hivyo mwaka moja ulipa rent nini nini, uende uchukue loan, uingie trucking, uende kudo trucking.
Job ya kwanza unapewa $30 an hour. Boom, immediately. Kidogo na buy truck yako inakuwa ni kama sijui ni $70 akia nani? 105, 120, 125, 117. Sitachizi bana. Kuna chapa wiki mzima hivi, tuseme ni one mbao an hour. Umezoea kula sijui 15. Ama ukienda madabo dabo ni 30. So umekaa job ingine ulipo sijui 120 an hour. Hiyo ni how many times hiyo do ya nini? Hiyo do ya kibaru kibaru hiyo. Umeona sasa? So kipa one mbao, unaangalia 40 hours on mbao, ngiri 6. Hii hakuna tax, ni business. Unaona ni business. Unatoa tu mafuta na maybe mafuta tu. Unabaki na ngiri 5. Rent yako ni how much tena? Msee bana. Unaona? Unaingia trucking hata uingie chuo tena. Unachukua part time classes mdogo mdogo ukidunga trucking. Alafu off season bala kwenda ukuwe samabani, unakaa hapo unaongeza ma classes zingine unamaliza chuo. Umeona sasa? Ni ku increase income, hiyo ndio story. Juu mimi sikudanganyi by the way, the first time nilianza trucking hivi, check yangu ya first, haki ya nani? Nilienda nika apply apartment, niliqualify immediately. Kwa nini? As much as una good credit, au angalianga if you're able to pay. Hiyo ndio the most important. Do you have enough money to pay your bills? Yes, I do. That's it. That's all they need to know. Wako na hiyo, hope ina record sijui hata kama iko dark kidogo. Au ina record bado. Wako na hiyo, waone kama uko na do, game over. No questions asked. Una qualify, una apartment yako. Msee, mimi nakwambia yani sijui, labda nyinyi hamjuagi hizi vitu. Mimi najua yani for the first time you come States, you have your own house, the apartment. Unachukua kifunguu, unafungua mlango hivi, unaingia ndani. Umeenda kwa home furniture umechukua hata kama ni credit, usijali. Hata ndio uchukue furniture na credit card, usijali by the way, ni yako, utai pay off bado. Couch hauwezi maliza couch. Unaingia ndani hivyo na furniture yako. Unakaa chini na dining table. Kitchen imejaa na appliances, una microwave na kila kitu. Una bed moja king size. Mattress ni Tempur-Pedic. Hii room nyingine labda unatumia kama ofisi, una computer hapo, una gaming ama ni guest room, whatever you want to do with it. Ni hao yako. Ah, msee unakuwa na peace. Msee unakuwa na peace. Kama kwa hao unafungua mlango unaingia, ni hao ni yako. Unaona? Ile singa mi casa su casa, Spanish. Your house is my house. So hii ni mi casa mi casa, your house is your house. Your castle is your castle. Kia nani? Nasikia poa sana. Una gari yako hapo hivyo labda usha upgrade. Unaona kama Paul alisema alinunua RAV4. Hiyo ni dream yako ya kwanza. Utasurpass hiyo dream by the way. Next time utakaa muende buy Audi kama wewe ni mtu wa Audi. Mimi niliangukia Audi tu by the way. Sikuwa najua. Nataka tu ni buy gari premium. Nika drive Audi kaona hii gari si mbaya. I didn't even know much about it. Nikataka kununua Mercedes Benz. So funny enough nilinunua Audi kwa Mercedes Benz dealership. Ni weird hivyo tu yani. So hizi vitu ni possible bana. Giza imeingia naona imechange screen. So utakula happy sana, utakuwa unasikia tu fit yani. Unasikia tu ndani poa tu, yani you have a good attitude. Unasikia tu roho yani unasikia tu poa daily. Unasikia tu poa yani mazee, hii maisha imenibamba ni aje. Dunga trucking sasa una make one mbao nao. Ah, kia nani. Sasa wacha ni buy hao. Wacha nioe nikiwa na watoi. Hii pesa ni mingi sana. Utakuwa poa. Hata ukiamua kwenda chuo, but kama una wadem, unaingia na nursing uanze the first 2 year program kama upendi trucking sana, ama uende hiyo nini vocational school, plumbing, whatever you want to do. Choice ni yako by the way. No. Canvas, upo canvas. Unachora whatever you want. Si lazima udo trucking. Trucking ile mua inaingishanga dola haraka haraka sana. Hata unaweza kama useme mimi nataka kama nichape trucking, hii do yote ya trucking ni invest wapi? Ni invest mtaani. Who cares? Nani anajali? Si ndio ni yako, you decide, you do whatever you want. Tulikuwa hapa job usiku by the way. Hii place hapa. Kwa naingilia hapa hivi. Umeona? Hii place exactly mali niko hapa hapa. Mtaona video tu by the way. Sasa hii au funga usiku lakini tushamaliza. Pond ilikuwa kwa hii corner hapa hivi. Wamechimba chimba. Tulimaliza hii job. Mpaka washa move equipment ya job imeisha yenyewe kweli. Kuna pond hapa chini, maji ki overflow inaingia hapo ndani. Sasa sema zee ni hivyo bana. Unakuwa tu mtu wa resourceful. Ukuja hapa hivi kama umekam visiting umekaa 3 months sawa, 90 days. Tafuta mtu uoe ama uolewe, kama ni demu uolewe, kama ni chali uoe. Siongei kwa ubaya, hiyo ndio sheria. Nikipeleka kwa wakili wangu, wakili atakwambia the same same thing. Hata ukienda kwa judge, kama kuna watu kuja hapa hivyo na kusoma, wanakaa 5 years, wanakuwa na degree, masters, alafu wanabambwa na wasa uhamiaji. Kwenda kotini, so judge anakuuliza, "Si umekuwa hapa 4 years eh? Ukasoma eh, ukapata degree eh.
So hujaiona demu yote yule anakufurahisha yani? Hao wazungu wote hao blonde blue eyes. Hujaiona demu anakufurahisha hata mmoja? Ama nyeusi hata? Unanyamaza uchanganyikiwa. Yaani miaka 5 hujaiona demu anakufurahisha? Do you have a girlfriend? Yes. Ana majuala? Labda ana. Rudi na demu ana majuala bana. Hata kama mnapendana. Sawa, mkidu hivyo basi rudini mtaani mwende muoane. Mna degree anyway. Tafute job. Lakini kama una intend kukaa hapa hivi, tafuta mrosho hapa hivi, umuoe. Hata usimwambie story mob, wewe oa tu dem kabisa kabisa. Acha story mob. Mapema. Kama una majuala, hiyo unaharakisha fast forward. If you don't do it, what's gonna happen? Asala itakusaidia kweli? Kama una familia mtaani, hata uwezi wa bring hapa kama uko asylum, hauwezi wa bring. Wewe ni useless. Ni poa kama upate majuala alafu ndio wa bring kama ile dependence. Pia wewe ukuje, wewe ukuwe sponsor kama wa petition. Umeona sasa? Kwa hivyo story by the way. Hiyo story nyingine mtambua na lawyer, si mimi nikwambie. Mimi nakurefer. Yaani kwa mse wa action wamesema. Maisha States hapo waseoga wamesubscribe, si ni wase wa action. Hatuongei tu, unaona? Tunanena na tunatenda. Ama vipi? Unanena na unatenda. That's it. Action, action, action. Ndio hii tunnel ile famous ile. Inaitwa Lowry Tunnel. Si mbali sana paka Jojoni, karibu. Mbona sana slow hivyo bwana? Tuko harusi nini? Mwaka claustrophobic, pananka kwa tunnel by the way. Mo feel weird. Hope na get parking. Hapa kwa Jojo. Kilimanjaro. Kitu imemove, nini imemove hiyo? Sijui nini imemove. Something imemove. Nimesahau kuingisha kitu kwa nini? Unajua nimeweka tools hapa juzi juzi, so kuna vitu mob hapa ndani. Nataka figure out niziarrange aje, nizi tie down, nizi move around. So naingia hii laini hapa hivi. Hapa ni downtown Minneapolis iko hapa hivi on my left side. Hapa ni mtaa ma neighborhood. Ilibidi wabomoe mahao ndio wajenge hii barabara. Ilikuwa hasara sana. People lost their land. Kachimba chini ni kama tunnel hivi. Hiyo shelf naitoa. Hizi shelf kama kuzitoa hizi. Sijui kwa nini. But iko empty, hakuna kitu huko ndani. Tunakaribia, lakini ni hivyo msee, lakini kuwa na nini? Nena na unatenda. Unanena, unatenda. Unanena, unatenda. Wewe utaona tu wewe mwenyewe. Utapata uko kama uko 30 hivi kutembea, 40 hivi, by the time uko 50 uko set for life. So pia ukuje uanze channel yako, ujiite whatever jina ingine. Hata kama ni Maisha States 3, whatever, pia ukuje uanze kuambia wasee advice, nilidoing vitu hivi na hivi na hivi. Itakuwa poa sana by the way, kwa sababu utakuwa living example. Hata unaweza kama tukae chini tuanze podcast na wewe. Tunaambia wasee do hivi ma guidance. Tuanze ma program, labda tutakuwa na do, tutakuwa tuna sponsor wasee directly. Big things. Big things are going. Watu wa Jamaica wasema hivyo, big things are going. Na do big things bana. Itakuwa poa hivyo sana. Hope hajafunga bana. Mara moja mfika hapa hivi na ubao na ngojea dishi. Toka hapa jajua amefunga bana. Unajua once a week ni poa kula ugali. Namuuliza nini yako naye hapa sasa hii? Na njaa ambayo sijakula kutoka asubuhi. Hii ni maji yangu hii. Mwoga na target ya maji lazima nikunywe kama 3 liters a day. Umeona hivyo? Sasa tunaingia hapa, tunaingia University of Minnesota East Bank. Tunaenda hivyo East Bank hapa, hii exit hii. Mbona kuna baridi tena hivyo? Nimefunga nini hapa? Ningeenda mbele pia ni the same, lakini Mungu tunapitia hapa hivi chini chini. Manze kuna time nilikuwa doing hapa job kitambo maybe 10 years ago. Wako na build hii railway hapa chini. Tuko na kamna truck hapa hivi, alafu tuna turn tuna face hivi. Tuna back up hiyo curve 1 mile. Tunaingia huko ndani kabisa na material. Niko nimeogopa deadly. First time ile niko tested, niko mgeni ni aje green. Tuna back up all the way mpaka huko nyuma, all the way yani. Mpaka kuna baridi tena ni aje kwani? Oh, nimetoa hii heat ya sahau, sijui imeswitch kivyake. No turns on red. Hapa naweza turn hapa. Hakuna noma. So tunakaribia hapa hivi. Hapa ni inaitwa River Street.
University of Minnesota East Bank. Ndio hapo hivyo na hivyo East Bank. Kuna West Bank ile side, East Bank ni side. Why is it East West? Kuna river hapo hivyo, Mississippi River. Ilika nimeturn kitu by mistake, nimeturn off. Sasa inaitwa Cedar East Street. Ubai events nanga nini map, hii ndio ubai map, sinanga map hapa hivi. Labda nda buy one of those TikTok maps, niweke hapa hivi permanently. Inisaidiaga sasa. Nimeweka GoPro design moja nyuma ya phone hapa. Sijui kama ina make sense. Nimefikiria tu jamu buy hizi magadgets, hizi ma mounts different different kinds. Alafu nataka kuona kama nimeona moja leo nda order itakam by Friday, ina split GoPro mbili. So kama naongea na msee naweza kama moja iangalie hivi, ingine iangalie mimi, alafu tunaongea. Umeona? Moga na big plan sana na ku interview msee, tunapiga tu raundi. Ubao boy wangu huyo ananga time kila siku iko busy, job imemshika ni aje. But pia na watoi naelewa. My life inakuanga busy. Kuna boy wangu mmoja wa mtaani amekam tu last year juzi juzi. Ako busy deadly. Pia wife yake alikuwa amekuwa hapa 5 6 years. Ndiye amemfailia after ashakuwa raia. So sometimes anakuwa patient. So amekula ngumu ni aje bila watoi, mazee anakaa 5 years bila watoi wake. Ndiye aliwa join last year. So Musa mwenda bonga bonga na yeye kidogo ndio yaani ile ni mu interview ndio muone ile real life. Mnaweza help, it could help somebody. Unajua hivyo mtu anaweza relate. Sikwagi big na nasema tu it could. Mi si mind. Akwambie vile life imempeleka. Sasa nipigie honi kwa nini? Si mimi na turn. Sana wish nipate parking hapa bana. Napata parking probably. Leo ni Sunday. Hawacharge leo parking. Yeah, I think hawacharge. Naangalia. Mobile na app. Haisemi open on a light ziko on lakini haisemi open. Umefunga nini? Mazee hope wasifunge bana. Hao ni kati wakifunga. Wase wakuje alafu wanafunga mapema. So nda back up hapa. Niko na backup camera. I'm cheating. I'm cheating. Cheater, cheater, cheater. Oh. Hiyo ni ice. Kanyaga ice. Sawa. Eh, nimepark poa ni aje? Hii ndio nzuri ya kamera. Hapo ni poa hapo hivyo. Sawa si. Tulimaliza video hapa hivi. Nini ya leo surprise ni ile plates zimekam zimeandikwa maisha. Ndazinstall baadaye nifika home, si sahi. Sina hizo tools, ni sijui ni half inch, ndazinstall baadaye. Labda ndo make video nikiinstall. Alafu tutaona ni aje. Acha niingie hapa kwa Jojo's. Microphone ndio hii. Tafute dishi nikule kama hawajafunga, nisikie raha pia niende home nilale. Ama vipi wase? Poa poa.
Oh yeah. You got the 4K power.
Yeah.
What's up, y'all? Welcome to Kenyan Paradise. You are in good hands now. We're live at Tamu Grill. You know what I'm saying? We're here Wednesday through Sunday, baby, 3 to 8 o'clock. Come get your authentic Kenyan fusion cuisine, y'all. It's your boy, Fanaka Nation.
Wow.
Wow. That's cool, man.
Yeah, ni aje wase, ndio hii plate manze, cheki vinakaa. Nyama hapa hivi beef curry, alafu ni mboga na hii ni ugali. Unaona, perfect meal.
Balance carbohydrates, vegetables na nyama. Hii ni mukula nikuja hapa hivi. So hapa niko Tamu Grill. Kuna ngoma ina play background lakini sijui tutaduaje tukisolve. But tuendelee. Karibu bana. Taka sembe ama ndio hii sembe? Nini angalia. Cheki mazee. Poa sana bana. Kula na mkono, nishaosha mkono bana.
Koroga.
Oh, poa. Oh.
Kama una
Kwa nyumbani bana, naona kuna katepa hapa chai. Ishi poa sana bana. Kujeni Tamu Grill. Niaje nishachafua plate, angalia. Clean kabisa. Hakuna huruma. Hata the last piece. Ona. Sasa tunaingia chai, kuna chai hapa hivi na mandazi. Sijui kama mnaona mandazi ndio hiyo. Na mandazi ya Jojo na chai ya tangawizi, inaitwa chai tea tangawizi. Tamu sana bana. Ni Tamu Grill. Acha nitoe hii. Hata sitaki sukari, kuna sukari hapa, kuna haja. Nakoroga tu naona. Tuna direct bana. Mtu yangu itangawizi the triangle thingies. Unaona? So kuna chai hapa hivi na the triangle thingies. Tangawizi bana, unaona? Dishi tumechafua ni aje, cheki, cheki plate. Clean kabisa. Ah, vipi? Tuendelee basi sasa. So ni samosa sasa. Ha? Imeangusha nini hiyo? Unaenda nje kwa baridi bana, acha niwashow baridi sana. Sawa, sasa acha niwajoin baadaye kidogo basi nimalize chai alafu tutabonga ama vipi? Eh? Mnataka chai? Hii chai ni tamu ni aje? Hata sijaweka sukari na bado ni tamu. Imagine. Hiyo maziwa ni eh?
Yo,
Ah, chai tamu sana bana.
Maisha States.
Mimi siwezi make hii home. Sina hizo ma spices. Sasa au kuja Tamu Grill, unaona? And Catering. Iko Minneapolis, Riverside. Na ka address hapa hivi, cheki hapa. Kuna hiyo address hapa chini. Au sio? Poa poa, acha nimalize chai alafu tutabonga basi kidogo kidogo basi. Wazi wazi. Peace.
Kwa hiyo si